Mambo ni gani mtazamaji wa Bio Media, karibu sana tupitie habari mbalimbali, kipi ambacho kimeweza kama headline right now kunako mitandao ya kijamii unajipatia na kufahamu kupitia Bio Media Channel. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kutufuatilia kila wakati. E bana, Bibia Zuchu leo ameibuka na kuwajibu wote wanaomtukana kwamba aondoke WCB Wasafi eti kisa tu Mama Diamond hamtaki kuwa na mwanaye katika mahusiano ya kimapenzi, and the same time pia wanafanya kazi pamoja. Zuchu amejibu nini? Mambo yamekaje pale Usafini pale WCB Wasafi? Unaambatana na mimi. Bana ni msanii wa Bongo Flava wanamuita Zuhura Othman Said. Unaweza kumuita Zuchu kwa jina lake maarufu. Yeye anasema hana mpango kiukweli wa kuondoka kwenye lebo ya WCB Wasafi, kwani yuko kwenye uhusiano wa kimapenzi na mwanzilishi wa lebo hiyo ambaye ni Diamond Platnumz. So kuna mahusiano ya kimapenzi lakini pia kuna kazi ndani yake, sijui unaelewa. So kung'oka hapo Zuchu anatuambia ni ngumu, lakini pia Zuchu alisaini rasmi mkataba wa WCB Wasafi Aprili, nitakukumbusha 2020. Tangu hapo amekuwa ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya poa sana nchini kwa sasa, na kwa mujibu wa Daily Nation ambayo imeweza kufanya mahojiano na mwanadada huyo ambaye ni mke halali wa Diamond Platnumz, imeandika: nawatakia kila la heri wote waliotoka. Naelewa kuwa kuna wakati katika maisha mtu hutamani kukua, lakini kwangu mimi sioni sababu yoyote ya kuondoka WCB. Mwisho wa siku na mahusiano na bosi wa lebo, tuko kwenye uhusiano wa kimapenzi. No masara. E bana, mwaka 2022 Diamond Platnumz aliweza kuweka wazi kuwa endapo Zuchu atahitaji kuvunja mkataba wake kabla ya muda, itamlazimu kulipa shilingi bilioni 10, kiasi ambacho kinaonyesha ukubwa wa thamani yake kwenye lebo hiyo, si ndio? So mambo yako hivyo, lakini kiasi hicho pia kinaonyesha ukubwa wa uwekezaji ambao WCB Wasafi imeweza kufanya katika kukuza kazi za Zuchu, kuanzia ubunifu wa chapa, kwa maana kwamba branding, matangazo, masoko, uzalishaji wa muziki hadi ushirikiano pia na wasanii wakubwa. Lakini pia katika miaka ya hivi karibuni baadhi ya wasanii wameondoka pia katika lebo hiyo kabla ya muda wa mikataba yao kumalizika. Utakumbuka Harmonize aliyekuwa msanii wa kwanza kusainiwa pale, yeye aliondoka mwaka 2019 huku ikidaiwa kwamba sababu ya kufanya hivyo ni kutoridhishwa na mgawanyo wa mapato. Ili kujiondoa aliweza kutakiwa kulipa fidia ya shilingi milioni 500, lakini pia alifuatiwa na Rayvanny naye aliondoka mwezi Julai mwaka 2022. Hii ilikuwa ni baada ya kuwa na lebo hiyo kwa miaka 6, lakini pia akatakiwa kulipa mamilioni ya fedha ili kununua haki ya kujitoa kwenye mkataba wake kabla haujamalizika. And hivi karibuni pia tumeona Mbosso Khan naye pia ameweza kung'atuka pale, ingawa alisema kwamba hakulipa kiasi chochote na Diamond alimruhusu akatafuta maisha mengine baada ya kuishi naye vizuri tu. Lakini pia Zuchu aliongezea kwa kuwajibu wale wote ambao wanadai kwamba Mama Dangote ambaye ni mama mkwe wake, mama wa Diamond Platnumz, eti hamtaki awe na mahusiano na mwanae. Lakini pia hawana maongezi mazuri na Mama Dangote. Zuchu anasema kwamba hana tatizo na Mama Diamond. Kwa hiyo hiyo pia sio sababu ya yeye kuondoka Wasafi kisa Mama Dangote. Wapo sawa tu. Kwa hiyo wanaodhani watu Zuchu kwamba ataondoka Wasafi wasijisumbue, wanajisumbua tu, bado yupo sana na ataendelea kuwepo sana, kwa sababu si kazi tu, mpaka mahusiano ya kimapenzi. Nini maoni yako je hili katika kauli ya bibi Zuchu kuhusiana na yeye kuondoka pale Wasafi, WCB Wasafi? Utaniambia kwenye comment section mara tu baada ya kudondosha comment yako. Mimi nitaiangazia kwa zuri kabisa kunako next video. Call my official Rose Deni, kukumbusha mtazamaji kushare, kusubscribe, kulike, itakuwa inapendeza. Uwe na wakati mwema, bye bye.